I hope uko poa mwanafamilia wa Kasi Media. Hii ni Kasi Update, na siku ya leo kupitia mtandao wa Instagram page ya Roma amefunguka kuhusiana na ngoma yake ya Nipeni Maua Yangu, jinsi walivyokuwa wakiandaa yeye na producer Bea. Kupitia mtandao wake wa Instagram Roma ameamua kushare na mafansi zake ili tuweze kujua bwana kitu gani ambacho kiliendelea au kilitokea akiwa studio session na jinsi walivyoandaa ngoma yao ya Nipeni Maua Yangu. Sasa Roma yeye kupitia mtandao wake wa Instagram ameandika kwamba wakati na rekodi ngoma ya Nipeni Maua Yangu, producer Bea akashauri kitu, akasema hiyo verse namba 2 hapo mwishoni ninapomalizia tuweke kipande cha semaji la Msimbazi alichosema hatujamaliza. Mimi nilikataa, tulibishana sana na Bea, akawa analazimisha kukiweka. Why nilikataa? Sasa hizi ndizo sababu ambazo zilifanya Roma aweze kukataa kukiweka iko kipande cha semaji la Msimbazi hatujamaliza. Sababu ya kwanza, Roma amesema kwamba niliona itapunguza ule userious cause hilo neno lina sound kama masihara hivi na yanayozungumzwa ni mazito, ingepunguza kitu. Kwamba huu msemo wa semaji la Msimbazi ambao tunatumia wana Simba wengi sana hatujamaliza ni msemo wa kimasihala hivi. So kwenye hii ngoma ya Nipeni Maua Yangu ilikuwa ni ngoma ambayo iko serious sana, so ingetumika huu msemo ingekuwa kama na ingepunguza kitu, yani kwa sababu huu msemo upo kimasihala sana. Na sababu ya pili, Roma ameamua kufunguka kwamba mimi ni Simba lakini nina mashabiki mpaka Ruvu Shooting. Kuona kama ni busara kutumia msemo wa timu yangu kwenye wimbo wa watu wote, niliogopa kugawa mashabiki. Hiyo ndo sababu ambayo Roma ilimfanya aweze kuukataa kuutumia huu msemo wa hatujamaliza, kwa sababu ni msemo ambao unatumika na timu ya Simba. So kama angeutumia mashabiki zake angewagawa, kwa sababu kuna mashabiki ambao wanamfuatilia Roma, wengine kutoka timu ya Ruvu Shooting, Yanga, Azam na timu nyingine nyingi ambazo ziko hapa nchini. So ameogopa kuwagawa mashabiki zake. Na amemalizia kwamba producer alinielewa ingawa alikubali shingo upande, cause yeye ni Simba damdam. Kwamba producer Bea yeye ni Simba na ndio maana alikubali kuupitisha huu msemo kwenye ngoma ya Roma. So baadaye akamuelewa na ngoma ikafanikiwa kutoka bila kutumia huu msemo ambao unatumika sana kwa washabiki wa Simba. So unaona jinsi gani Roma ameamua kushare na mafansi zake. Hii imekuwa tofauti kidogo kwa wasanii mbalimbali ambao wakiachia kazi wanashindwa kutoa kitu ambacho kimetokea pengine studio, lakini Roma ameamua kufunguka kuambia ulimwengu bana kuhusiana na ngoma yake ya Nipeni Maua Yangu. Of course ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana, hata mapokezi yake yamekuwa makubwa. Ukiangalia kwenye mtandao wa YouTube kule numbers ni nyingi sana, zaidi ya viewers milioni 1 ninavyokuambia, na pia kwenye digital platform zozote zile za Roma ngoma imekuwa ni kubwa sana, imependwa sana hii ngoma kwa sababu ya kile kitu ambacho amekiimba, na yeye ameamua kushare na ulimwengu na mashabiki zake kwamba kuhusiana na mambo ambayo yalitokea studio, hususan kwenye msemo huu wa hatujamaliza. Nini maoni yako kuhusiana na ngoma nzima ya Roma? Drop comment yako hapo, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Siku ya leo kwenye Kasi Update nilikuwa na story ambayo inamhusu mtu mzima Roma, na I hope utakuwa umeelewa kile kitu ambacho amekisema Roma kupitia mtandao wake wa Instagram. Mimi naitwa Emma Trees, hii ni Kasi Update ya Kasi Media. Endelea kufuatilia haya na mengine mengi ambayo yataendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Bana, till next time, bye bye.